Ninakuhitaji na ninahuzuni. I need you and I'm sad.
Ndio maana alipewa nafasi baada ya kuondoka Kristo duniani. Alipopaa alitupa maelekezo katika kitabu kile cha Luka sura 24, anasema hamtakuwa yatima, bali anakuja ambayo ni ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu. Lakini Yesu mwenyewe anatuagiza, anasema nendeni Yerusalemu, kaeni mjini. Anaagiza wanafunzi ambao ni mimi na wewe, anasema hata atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nini? Nguvu roboshaka. Kwa hiyo maana yake tumepokea nguvu na uwezo, kwa sababu Yesu alisema sisi hatutakuwa yatima. Kwa maana yatima kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anatuombea, anajua haja zetu, anaora bashata ya kora rapa shakara. Naomba tusimame juu rebo shanta.